Haji Manara ameandika kwamba happy birthday once again wananchi, amewatakia heri ya mwaka mpya tena mwaka 2022. Jana umechezwa mchezo muhimu sana kabisa kwa ajili ya kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC dhidi ya Dodoma Jiji baada ya kusambaratisha bila huruma walimazabibu hawa magoli 4-0. Haji Manara ameandika waraka mrefu sana. Huyu ni msemaji wa klabu ya soka Yanga kwa sasa na ameandika yafuatayo. Ameandika hivi: asanteni Yanga, asanteni wananchi, asanteni GSM, asanteni tena na tena klabu ya watu wa nchi hii. Sijui ni washukuru kiasi gani. Mlinifariji nilipokuwa Msambweni, mkaninyanyua nilipolazimishwa kuanguka, mkanibeba na mimi nikabebeka, mkathibitisha kwa vitendo riziki hutoa Mungu na wapenda na always nitawathamini na kuwapa utumishi uliotukuka. Sikuwahi kuwaza kwamba mngenipokea kwa mikono miwili, lakini bado mnaendelea kupambana na kila hasidi anayenisogelea. Nini niwalipe zaidi ya kufanya kila jitihada ili mpate furaha? Hakika nilichelewa sana kuja klabu yenye watu waungwana na isiyo na majivuno, klabu yenye heshima kwa taifa, klabu inayobeba taswira ya utu wa Tanzania, klabu isiyo na ubaguzi wa utumwa na ubwana. People's Club of the Nation. Kwangu mimi hiki ni kipindi changu bora katika karia yangu ya usemaji wa mpira wa miguu na kazi ya football kwa ujumla. Nimekuja katika klabu sahihi na wakati sahihi pia, na hapa kipekee niwashukuru sana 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 Gharib Said Mohamed na Harris Said yani Kamel. Hawa ni game changers, wameseti standard mpya katika football ya nchi hii na wamefanya lililokuwa likionekana haliwezekani liliwezekana. Huu ni kitu adhimu kwangu na kwa familia yangu. Naishi kama mfalme ili hali mimi ni kuruta katikati ya msitu wa majenerali. Insha Allah sote kwa pamoja tutafikia malengo yetu. Ameandika hivyo Haji Manara, msemaji wa klabu ya soka ya Yanga. Wananchi kamaliza hivyo wana Haji Manara. Wanasemaje? Waraka huu wako.